Kuna Beyond the Wheel tuna gari kali kabisa la Kukuzi Town, laweza likala familia ama la kawaida tu la luxury. Tuende tukalicheki ni gari gani na information zake kwa ujumla.
Uchambuzi wetu wa leo tutaongelea magari mawili, gari za Renault Kwid. Kuna Renault Kwid ya manual transmission na kuna Renault Kwid ya automatic transmission. Na kwa kuanza tutaanza na gari manual transmission ambayo ndiyo hii. Ina cc 800 na horsepower 54. Gari hii ukiangalia kwa mbele ina nembo ya Renault inayoitambulisha gari kwamba hiyo gari ni Renault. Kitu kikubwa kwenye gari ni gari ndogo kama hii ni ground clearance. Hizi gari zina ground clearance ya milimita 180. Labda utajiuliza ground clearance ni nini? Ground clearance ni umbali wa gari kutoka kwenye ardhi mpaka kufika kwenye bodi inapoanzia ya gari. Kwa hiyo hii inakuwezesha gari yako ipite mahala popote pale kwenye barabara zetu hizi, kwenye mabonde, kwenye mashimo, kwenye matuta yaliyopo Dar es Salaam. Unapokuwa na gari hii ya Renault huwezi kunegotiate na tuta, unapita straight kwenye tuta. Uanze kunegotiate kwamba upite matairi ya mbele, upite matairi ya nyuma, unapita moja kwa moja. Na hii ni kwa sababu ya ground clearance ya gari hii iko nzuri kabisa ya milimita 180. Kitu kingine kinachokuwezesha upate kilomita nyingi kwenye hii gari unapokuwa unasafiri, unapokuwa unaiendesha ni kwa sababu ya uzito wake. Hii gari ina uzito wa kilo 700. Kwa hiyo kilo 700 zinakupa uwezo wa kusevu mafuta sana ukilinganisha na magari mengine. Ina wiper moja. Hii wiper moja iliyoko hapa inaweza kuwaipu kioo chako vizuri kabisa, na tumeweka wiper moja katika pia kubana matumizi. Hii ni gari ya bei nafuu ili kila mtu aweze kuonja uzuri wa gari mpya. Tuna stroke tatu kwenye hii gari, ina ukiangalia ina misumari mitatu badala ya minne, na hii ni kwa sababu ya kupunguza kilo pia ya gari. Tungeweka hapa trace 4, ina maana kilo ya gari ingeongezeka, lakini tumeweka tatu ili kupunguza uzito wa gari, na hicho ndicho kinachoifanya hii gari ikupe mafuta vizuri sana. Inatumia mafuta kidogo sana ukilinganisha na magari mengine. Kitu kingine ambacho nilitaka kukufahamisha ndugu mtazamaji ni kuhusu hii mistari inayokuwa kwenye gari. Hii ni mistari ambayo sio marembo wala sio mapambo ya gari. Hizi ni aerodynamics ambazo zinakuwezesha upate mafuta gari yako itumie mafuta kidogo sana, kwa sababu unapokuwa unasafiri, iwe safari ya karibu iwe ni safari ya mbali, upepo, kwa sababu unapambana na upepo, unakwenda against the wind. Unapopambana na upepo, ule upepo unapiga hii mistari inakata upepo, unatokomea kule, ili upepo usiweze kukublock na ukatumia mafuta mengi. Kwa hiyo haya sio mapambo, hizi ni aerodynamics ambazo zinasababisha gari yako iweze kukata upepo vizuri na upepo uweze kwenda huko kwa nyuma, upate economy nzuri ya mafuta. Gari ya Renault Kwid manual ni ya milango mitano na inabeba abiria watano, na design ya viti vyake kama unavyoiona ni design nzuri ambayo ni cloth design na ina michirizi ya rangi nyekundu pamoja na nyeusi inayolipendezesha gari lako ndani. Kuna drawer kwa ajili ya kuwekea kuhifadhia vifaa vyako. Kuna drawer moja hapa ambayo unaweza ukahifadhia baadhi ya vifaa vyako. Kuna drawer nyingine ambayo iko hapa ambayo unaweza ukahifadhia pia vifaa vyako. Lakini pia Kwenye milango kuna drawer ambazo unaweza ukaweka chupa, vinywaji pamoja na documents nyingine pia. Kwa mfano upande wa abiria iko hapo, na upande wangu wa dereva na mimi pia nina nafasi yangu hapa ambayo naweza nikahifadhi vitu vyangu pia. Lakini ukitaka kusoma baadhi ya vitu hasa wakati wa usiku, kuna taa ambayo iko hapo, unaweza ukawasha hii taa ukafanya kitu chako mle ndani kama ni usiku, ukaweza kusoma, ukaweza kuandika chochote kile ambacho unataka kukifanya kinachohitaji mwanga. Lakini pia kwa upande wa Bluetooth kuna mic iko hapa kwa ajili ya Bluetooth. Unapokuwa unapokea simu wakati una drive, kumbuka simu yako hutakuwa nayo mkononi, utaiweka kwenye drawer au kwenye handbag, lakini utaongea na Bluetooth mic yake iko hapa. Kwa hiyo utakuwa free unaendesha gari huko, unaweza ukaongea na simu, unaweza ukapiga simu. Sisi tunauza magari ya Renault yakiwa na kilomita 0 kama unavyoiona dashboard yetu ina kilomita 0. Kwa hiyo hili ni gari jipya kabisa ambalo halijawahi kutumika popote pale. Kwa hiyo mnunuzi wa gari hii unakuwa ni mtumiaji wa kwanza kwa gari hii. Lakini kuna kitu kinaitwa onboard computer. Hii onboard computer, gari zote za Renault zinakuwa zina kitu kinachoitwa hiyo onboard computer ambayo kulingana na gari huwa zinakupa message ambayo unaweza ukaipata kwenye gari hiyo. Gari ina kilomita kiasi gani, kutoka point A mpaka point B umetumia mafuta kiasi gani, average speed yako ilikuwa ni kiasi gani. Lakini pia unaweza ukapata ujumbe unaokueleza mafuta yaliyobaki kwenye gari yanaweza kukupeleka mpaka umbali gani. Zote unazipata hapo kwenye dashboard yako kwa kubonyeza kitufe kilichopo pembeni ya gari ambacho kinakuwa kinakupa message tofauti tofauti, na kwa gari hii ya Kwid inakupa message 7. Hii onboard computer unaweza ukapata message 7 kwamba gari ina kilomita kiasi fulani, average speed yako wakati wa kuendesha ni kiasi fulani, mafuta yaliyobaki kwenye gari yanaweza kukupeleka mpaka umbali gani, na kutoka point A mpaka point B umetumia mafuta kiasi gani, average speed yako ilikuwa ni kiasi gani. Kwa hiyo hizo ni message zote ambazo unaweza ukazipata kwenye gari hii ndogo ya Renault. Uwezo wa buti ya Renault Kwid ya kubeba au kuchukua mzigo ni lita 300. Kama unavyoona, buti yako unaifungulia kwa dereva au ukiwa unafungua unaweza ukafungua, lakini uwezo wake ni lita 300. Lakini unapokuwa una abiria mmoja na dereva mmoja kwenye gari hii, unaweza ukaongeza boot space kwa kulaza hiki kiti cha abiria wa nyuma au kukiondoa kabisa, na unapata mara 4 ya boot space iliyoko hapa nyuma ambayo ni lita 300. Kwa hiyo unapata zaidi ya lita 1200 unapoondoa hiki kiti cha nyuma. Na kama nilivyokufahamisha ndugu mtazamaji, tuna Renault Kwid mbili, tuna Kwid manual ambayo tumekwisha kuiona na kuiangalia. Sasa tunahamia sasa kwenye Kwid automatic. Gari zote mbili kwa saizi na umbo la nje ukiangalia ziko sawa, lakini tofauti ya automatic kuna sign huku nyuma ambayo imeandikwa Easy R. Maana ya Easy R ni easy to drive, ni nyepesi, ni rahisi kuiendesha. Ndio tofauti ya kwanza ya Kwid manual na Kwid automatic. Tofauti ya pili, Kwid manual tumeona ina cc 800 na horsepower 54, lakini Kwid automatic ina cc 1000 na horsepower 68. Tofauti ya tatu, Kwid manual ina kilo 700. Kwa hiyo Kwid manual ni nzito kuliko Kwid automatic. Kwid automatic ni pungufu kwa kilo 100. Kwa hiyo hii ina kilo 600, manual ina kilo 700. Hii inakupa mafuta vizuri zaidi kuliko ya Kwid manual. Tofauti unayoikuta kwenye Kwid automatic ambayo ipo kwenye Kwid manual, kuna hii alama hapo ambayo imeandikwa 1.0. Hii inakuonyesha kwamba hii gari ni cc 1000. Hii ina maana ya kwamba 1 liter. Almost kila kitu kilichopo kwenye gari manual kipo hapa pia kwenye gari hii ya automatic, isipokuwa tofauti iliyopo kwenye gari hii haina gia, tumeondoa gear stick. Gear stick hakuna, badala yake kuna rotating dial. Kama unavyo tune radio, kuna reverse, kuna neutral na ina drive. Kwa hiyo hakuna mambo ya kuingiza gia. Gear stick tumeachana nayo, sasa hivi tunazungusha kama redio.